Sawa, kuna ile la pili ambapo amesema una jambo unalifanya kwa muda mrefu lakini unakuwa unafeli mara kwa mara. Je, unaweza ukaliacha kaangalia lingine?
Aha, kuna ndugu anaitwa Albert Einstein aliwahi kusema kwamba madness is doing the same thing over and over and over again and expecting different results. Yaani kwamba uenda wazimu ni kufanya jambo lile lile kwa njia ile ile kwa muda mrefu, alafu unategemea matokeo tofauti. Umefanya jambo moja kwa muda mrefu, labda unatumia njia ile ile tu, kwa hiyo unaendelea kupata matokeo yale yale. Je, umekwisha kujaribu njia mbalimbali za kulifanya lile jambo kabla hujalikatia tamaa? Maanake kuna njia nyingi za kuua panya. Unaweza ukatumia sumu, unaweza ukamletea paka, unaweza ukatumia hiki, ukatumia hiki, so kuna multiple ways. Wewe umejaribu hizo alternatives. Have you explored alternatives on how to solve your issue, how to solve your matter? How many people have you consulted, for example? Umeonana na watu wangapi ukawaeleza ambao wanafanya hilo jambo wakakusaidia ushauri wa kushikika juu ya hilo jambo? Unakuta wengi wetu tunajaribu jambo wenyewe na njia zetu ambazo tulizonazo, mambo hayafanikiwi, and then tunaahirisha, tunaacha. Kwa kusema kwamba jaribu na njia nyingine nyingi tofauti na zile ambazo umekwisha kuzifanya. Kwa mfano, kuna mwanasayansi mmoja ambaye kabla ya kuleta hii balbu ambayo unaiona alijaribu mara 1000. Kila mara akijaribu anashindwa, akijaribu anashindwa, mpaka mara 1000. Watu walikuwa wanamwambia wewe umefeli mara 1000 kuitengeneza hiyo balbu ambayo ndio leo tunatumia mwangaza wake. Lakini yeye alikuwa asemi amefeli, lakini anasema nimegundua njia 1000 tofauti tofauti za kugundua balbu. Kama wenzetu walitumia njia tofauti tofauti mara 1000 wakafanikiwa, wewe umekwisha kufikisha njia ngapi mpaka sasa hivi? So try other alternatives.